Today is 25th of June 2025. We are reflecting June 25th, 2024. One year later, I'm here with the makers of Kenyan history. Mwabe. Kwa salama?
Iko salama kabisa.
Rogers Mwabe.
Yeah.
Unakumbuka vizuri last year, siku kama ya leo 25th June, ilikuwaje?
Ilikuwa last year mwezi wa 6 tarehe 25. Ilikuwa siku kama kawaida, mimi nilikuwa nimeamka salama kabisa. Hiyo siku ilikuwa siku ya maandamano ya majenzi. Although mimi kuna mahali nilikuwa nimefinyika kidogo mahali ya kazi, kwenda kufanya kazi kwa site. So nilikuwa na pressure pande ya site, so singeweza kwenda kwa maandamano. So ilibidi niende kwa kazi, kazi nilikuwa nafanyia kwa sukari na mimi nakaa Kasarani. Niamka vizuri kutoka Kasarani asubuhi nikakuja mpaka kwa kazi yangu huko kwa site kwa sukari. Tukafanya kazi mpaka ikafika masaa ya 5, masaa ya kuondoka kwenda nyumbani. Nilipotoka kazini nilipenda mpaka huko Kasukari stage Kimbo, ndio nichukue gari ya 30 pop mpaka Kasarani huko car wash, ndio nipeleke kwenda kwa nyumba. Nilipofika hapo kwa stage ya Kimbo Kasukari, nikapata hakuna magari, barabara imekauka kabisa, ni watu wanatembea na miguu. So na mimi kaa hapo kwa sababu singekaa hapo, nitembee miguu kwenda kwa nyumba. So nilitembea salama kutoka Kasukari, nikapita Kawendani, ilikuwa salama kabisa. Nikapita Githurai hapo kwa roundabout, kulikuwa na watu kidogo kidogo wamejazana hapo kidogo kidogo. Hakuna magari hata moja. Ni watu peke yao, hata kwa highway walikuwa tu wanatembea. Nilipofika hapo mbele kidogo kwa Flyover, hapo kwa roundabout mbele kidogo, hiyo exit ya kuingia highway, hapo sasa ndio nilikuwa naelekea kabisa kuteremka. Hapo ndio nilipata maskari wale wanakimbia kutoka highway, walikuwa juu ya highway na maroli na ma Land Cruiser wanakimbia pande nyingine. Walikuwa wanapiga marisasi enaoli. Sasa hapo ndio niweza kutoroka kwenda ile harakati ya kukimbia kwenda ndani ya vibanda, ndio niliweza kusikia kama mguu yangu ya left imeganda. Wakati mguu ilipanda nilishindwa kuenda mbele kwa sababu madiagas ilikuwa, vumbi pia ilikuwa, so nilihafu kukaa chini kidogo kwa sababu mguu yangu imeganda. Ndio hapo kidogo kidogo nikasikia kama 20 minutes hivi ilipoenda, ndio marisasi ikatulia, hali ya anga ikakuwa imetulia. Ndio Wasamaria wema wale ambao hawakupiga marisasi, wengine walikuwa wamejificha mahali pema, mahali pazuri, ndio wakaanza kurudi. Wakati walirudi ndio walikuja kuanza kuokoa wale ambao tumepiga marisasi, wengine walishakufa. Ndio nikasikia jamaa sasa, ndio hapo sasa nikunyamaza, sitaki kuongea sasa. Ndio nikasikia jamaa akisema huyu amekufa, tuangalie huyu. Ndio mwingine jamaa mmoja akakuja akanisika, akaniambia umepiga, unasikia kichwa aje? Nikamwambia kichwa ni mgongo nini? Nikamwambia hii mguu ndio nasikia nimeganda. Kusikia mguu akapata mguu ina bleed zaidi. Wakanitoa shati, nilikuwa nimevaa shati, wakanitoa hiyo t-shirt, wakararua, wakanifunga hapa nisiendelee kubleed. Hapo ndio wengine walikuwa kanda hapo wakasema huyu amekufa, jana huyo. So watu nikiwa hapo chini walisema huyu amekufa, acha tusaidie yako wai, amepigwa risasi ya mguu. Hapo ndio niweza kuchukuliwa, nikawekwa juu ya pikipiki. Dereva akakuwa mbele, mimi nikakuwa katikati na mwingine akakuwa kutoka pande ya nyuma. Hapo kutoka hapo nilipelekwa, walikuwa wanataka kunipeleka hapo St. Joseph, St. Joseph kuna 44 hapo.
St. John.
Hapa ndio maskari walikuwa hapo zaidi. Walikuwa wanapiga marisasi hapo pande hiyo ndio ilikuwa imejaza. Tukasema hapa hatuwezi. Acha tukimbie, tukimbie wapi? Tukaenda Kasukari. Tukakimbia Kasukari, nikaletwa mpaka Neema Hospital. Ya ambayo iko hapa Kasukari. Kufika Neema Hospital nilifanyiwa first aid. Wakaniambia hiyo nini hawaniwezi. Wakaanza kunipiga transfer to Thika level 5. Tukachukuliwa ambulance, nikapelekwa Thika level 5. Thika level 5 nikayo tarehe 25. Hiyo siku yote ikaamkia the following day tarehe 26. Wakanipiga hiyo 26 Max 3, Max 3 ikafika mwendo wa saa 9 ndio wakaniambia hii mguu imewashinda. Nikatana nikapigwa transfer to Kenyatta National Hospital. Ndipo nilipofika Kenyatta National Hospital nikaweka kwa hapo emergency. Nilipokaa hapo kwa emergency, madaktari walianza kunishughulikia. Walinigusagusa hii mguu, wakaniambia hii mguu imekufa pande ya chini, imekaa 24 hours na hizo ni bone marrow zimeharibika, hizo nini zimekufa. So ile kitu watajaribu sana. Nikienda kwa theater waliniambia ni maneno mambo mawili. Sana sana wajaribu kama mguu itakuwa sawa, kama itakuwa sawa mguu itakatwa. So wakanipea nikasign chini, Sababu nilikuwa na uchungu, hata nilikuwa nasikia tu nimepelekwa haraka sana at least nipate nafuu. So niliweza kwenda theater, vile nilienda theater so nilikatwa mguu. So hiyo tarehe, hiyo siku hiyo nilikatwa, sikujua kama mguu imekatwa. Wakati niliamka sijui njoo nilikuwa nimelala, sikuwa hata na nguvu ya kuamka. Mguu nilikuja kujua kama imekatwa baada ya siku hiyo tarehe 27 jioni yake hiyo, ndio nilikuja tarehe Alhamisi ndio nilikuja kupata mguu yangu ilishakatwa. Hiyo safari hii kukata mguu yangu ile namna hiyo.
How was it when ulipata hauna mguu?
Enyewe hapo ilikuwa na uchungu sana, kwa sababu sasa nililia sana kwa sababu sina mguu, nikaona sasa maisha yangu imeisha. Kwa sababu mimi nilikuwa najitafutia kazi, nilikuwa nafanya kazi yangu ni ya kuchomelea welding. So niona hakuna kazi nyingine nitafanya sasa. Ile yale kazi sasa nikaamua nikitoka hospitali sasa mimi ni kiwete, mimi sasa nitaenda nyumbani. Yeah.
Ulijikubali aje? Ulifanywa counseling?
Counseling nao sikufanyiwa mimi, hakuna watu walifanyia counseling yote ile. Hivyo nilipatiwa moyo. Kuna papi yangu mwingine hapa alikuwa amekata mguu, watu akapata miguu ya artificial, lakini yeye alikuwa mzee, watu hakuwa anatembea. So hapo niliambiwa mguu kukatwa sio maisha yako. Kuna miguu inakuwa inaitwa artificial legs, utaweza kuwa unafaa hiyo mguu na bado utatembea bila kunotice. So eventually hapo nilikuwa hospitali pia nikapata madam mmoja alikuwa nurse, pia yeye nikapata pia na mguu, nikamwona pia anatembea, pia akanipea moyo. Pia nikamia nikasema ni sawa, haina shida, bora niko na hiyo vyombo zangu zingine zote ziko salama, kama mguu nitatembea, nikasema ni asante. Yeah.
Ushapona ama bado?
Sasa hii nimeshapona kidonda, sasa hii hakuna mahali naumia. Sasa hii ukumbufu sina, lakini wakati wa baridi naweza sikia kama bado ipona, bado kuna ile nini kitu kidogo ya.
Na mwenyewe umeheal because unajua ulikuwa umejitafutia, mguu ilikuwa sawa, pengine unaamka unakumbuka hauna mguu. Umeheal ama bado you are still struggling?
Bado kwa sababu bado mguu bado napata saa zingine pia nikivaa kama viatu kama socks, na unajua mimi sasa navaa socks moja. Sasa saa zingine unapata nimevaa hii socks, saa zingine natafuta ingine nivae. Sijakumbuka, sijui kama hii mguu hakuna. So nang'ang'ana kuitafuta, nikitafuta nikipata, sasa naenda kuvaa, napata sina mahali pa kuvaa. Sasa ndio nakumbuka sina hiyo. Sasa saa zingine tena nikiamka kutoka kwa kitanda, mimi siwezi amka niende kiraja immediately. Lazima niamke nikae kidogo nitulie, memory yangu ndio ikuje. Kwa sababu saa zingine nilikuwa naamka kama naenda kama asubuhi nikiamka naenda nje kidogo msalani, napata ninaamka nafikiri niko na miguu yote. Sasa naamka nadunda.
Unaanguka.
Sasa nilikuwa napata naumia sana. Hata huko hospitali. Tena hapo hospitali bado ukiumia bado mnasi wanakuja wanakuambia ni nini inaendelea. Mbona unaamka unaenda? Sasa nawaambia sikuwa, nilikuwa nimesahau. Labda umeweka hiyo vitu, ilikuwa challenge kubwa. Labda umeanguka tena sindano imefanya nini? Sababu nilikuwa na masindano kwa mkono. Sasa naenda kuamka naanguka chini, na pale naumia, sijui.
Nani una blame kwa for this?
Mimi ile watu na blame kabisa ni wale maskari ambao walinipiga risasi, kwa sababu wenyewe hapo watu hatukuwa na marisasi za ku sisi hatukuwa watu walipigwa risasi, hakukuwa na mtu alikuwa hata na kisu, hakuna mtu hata alikuwa hata na mawe. Ni wale watu hata ungewapiga hata na rungu waambie songa, tungesonga. Lakini wao walitumia force kubwa sana kutupiga marisasi. Kwa sababu hii ni risasi ilipigwa. Hata wangekuja na marungu watu watongesonga tu. Lakini walichukua hatua nyingine kubwa sana ya kupiga watu raia, kupiga marisasi. Kwa sababu hatukuwa na ile hata misale hata nini. Unajua kuna ile ya kupigana, hakukuwa vita yoyote ile. Lakini walitumia hiyo fursa yao kwa na bunduki zao, walitumia wakati walitumia mbaya sana. Kuumiza watu ambao ni innocent. Kwa sababu watu waliumizwa wengi ni labda walikuwa kwa soko, wengine hata kama vijana walikuwa wanaandamana, hata walikuwa tu na nini mamaski tu peke yake. Sasa unaona hiyo kitu ilikuwa inaumiza sana. Kama mimi nilipigwa, sikuwa na kitu yote ile kama ya kuruhusu hata mawe. Nilikuwa tu naenda kwa nyumba tu peke yangu.
Umesema kuna watu wengine walikufa.
Kuna watu wengi walikufa hapo. Hapo watu walikufa, hapo watu walikufa.
Kwa watu walikuwa na shtua na kufa.
Watu walikufa. Ndio niona kumbe risasi ikipiga mtu huwa anaenda juu kwanza ndiye anakuja chini.
Watu walikuwa wanagongwa wanaenda juu.
Mtu anaguswa anaenda juu na ni mnono anaenda juu, urudi chini.
Juu walikuwa karibu au maskari walikuwa karibu.
Walikuwa kwa highway. Unajua highway ndio ina service ndio pale. Sasa hapo ni rahisi sana.
Hapo ni Githurai.
Hapo ni 300 meters ya Githurai.
Githurai. Ni hapa karibu na hii bridge ama ni?
Unaona roundabout, ukitoka roundabout sasa unaenda town.
Na roundabout. Yes.
Hiyo exit tu ya kutoka hapo hapo.
Yes. Yes. Yes.
Hiyo exit ya kwenda kuingia highway. Hapo ndio walitupigia marisasi hapo. Watu wengine walikuwa juu from watu walikuwa wanampiga marisasi highway, walikuwa juu highway.
So walikuwa wanapiga tu risasi pa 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 pa.
Walikuwa kwa gari ama walikuwa wanatembea?
Walikuwa kwa magari na wengine wameshuka chini. So walikuwa wengine kwa magari, wengine walikuwa chini.
Askari.
Yeah.
Ni kama watu wangapi waliuawa?
Hapo watu waliuawa, mimi sijui ni watu wangapi waliuawa.
Lakini uliona watu wengi.
Mimi kwa sababu wakati nilikuwa nasaidiwa kupata hii help kutoka nini usaidizi kwa Samaria Wema, walikuwa wananiuliza, wananiambia wewe uko hai?
Mm.
Sasa wakasikia huyu amededi, huyu ameenda, saidie huyu ambaye ako hai amepigwa mguu.
Mm.
So ukisikia kitu kama hiyo na uko na kusikia, nilikuwa labda ni wengi wamekufa basi.
Mm. Mm.
Yeah.
Na hiyo siku imekuwa traumatizing kwako, hiyo mwaka imekuwaje?
Hii mwaka mimi mwaka imekuwa ngumu sana tangu hiyo mwaka yote.
Mm. Mm.
Jua mimi tu nilikuwa najitafutia.
Mm.
So tangu hiyo siku nikiwa nimekuwa mzigo kwa familia.
Mm.
Nimekuwa mzigo kwa familia.
Mm.
Kiwa Nairobi hapa ni nyumba ya kulipa rent. Unajua familia sasa ndio inakusaidia. Kwa sababu nilikuwa nataka kwenda nyumbani, kaniambia nyumbani pia kwenda nyumbani najua bado inaleta bado maswali hiyo sikuwa nimezoea kukaa nyumbani bado.
Mm. Utapata stress zaidi.
Hiyo nitapata stress zaidi. Nili wakaniamua tu nikae huku, watanisaidia kunisupport kidogo ili niendelee kukaa hapa Nairobi.
Mm. Mm.
Kwa sababu ningeenda nyumbani, ningeenda ningekufa na stress.
Mm.
Kwa sababu ningeenda nianze maisha mengine mapya tena, bado huna mguu, hiyo ingeniumiza sana.
Ni kweli. Mm. Hii. Na kuna kijana alikuwa hapa na akatuambia Samuel. Ameniambia na rafiki walipotea karibu wote. Wewe kuna marafiki pia wamekupotelea?
Marafiki yenyewe wamenipotelea.
Mm.
Kwa sababu unajua sasa wewe hauna mguu, labda mara marafiki ambao mmekuwa nao kazini, labda ile siku wenyewe walikuwa wanakuja wenyewe kwa ward kukuona, wanakuletea machungwa, mandizi, na pia kwa nyumba ile one week nitoka kwa hospitali nikakuja kwa nyumba, pia walinitembelea wakaniletea mandizi zilikuwa zimejaa kwa nyumba, machungwa hapo sasa nilikuwa kama niko mama soko sasa.
Mm. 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 Mm.
Nilikuwa nimejaa sasa hiyo vitu, maziwa nini.
Mm. Mm. Mm.
Sasa najua ile wakati sasa mtu akikuona leo, utatembea tena kesho kuja kukuona.
Mm.
Labda tena communication pale itakuwa labda unampigia simu anafikiri labda huyu jamaa anataka labda so mbili ama anataka nini.
Mm. Huyu anaitisha pesa. Mm.
Na sasa inakuwa hiyo yani urafiki bado inaisha.
Mm. Mm.
Sababu mtu anaona kama huna job, labda unataka kumpeg umpombe kitu kingine.
Mm. Mm.
So marafiki nao pia, marafiki sasa hakuna.
Ulikuwa na familia, uko na familia?
Ya, niko na familia.
Bibi yako hapa na watoto?
Bibi yako na niko na kijana mmoja.
O kijana mmoja.
Ya, kijana grade 4.
Wow. Sa imekuwaje wewe ulikuwa breadwinner kidogo saizi utegemee bibi yako kazi?
Bibi hiyo wakati nilikuwa sawa, bibi hakuwa anaenda kazi.
Mm.
So sasa anaenda vibarua barua hizi za mama akaenda afanya kibarua kidogo apate pesa ya unga arudi nayo.
Mm.
So sio kibarua ako nayo, sema ni kibarua ya permanent.
Mm.
Ile ya kutoka upate leo kama kesho hakuna ni hivyo.
Mm.
Yeah.
Kijana anatoshanaje?
Kijana saa hii ni wa 10 years grade 4.
Oh, 10 years. Kuna kijana mmoja.
Yeah. Yeah.
Umesema ulikuwa unafanya kazi gani?
Mimi nilikuwa kazi yangu ilikuwa ya welding.
Okay.
Yeah.
So saizi hujaanza kufanya welding.
Saa hii siwezi fanya kwa sababu hiyo welding, najua welding inatumia machines.
Eh.
Sina machine siwezi fanya na mguu mmoja.
Eh.
Lazima kuwe strong kama grinder kukata, mlango kupindua, mlango kama kupindua.
Oh. Mm.
Sasa huwezi hiyo kazi huwezi kuwa na mguu mmoja.
Eh. Mm. Mm.
Ni challenge sana, huwezi fanya hiyo na mguu mmoja.
Eh.
Yeah. Pia hiyo ni mastima. Pia utasenda hapo hivi ukifanya hivi tena stima bado hapo ni bado ni risk.
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Na ulisema kuna ule umesema ni babu ama ni uncle yako alikuwa na ile artificial. Bado hujaweka hiyo artificial?
Artificial leg bado ni pesa.
Eh.
Ni pesa.
Ni pesa ngapi?
Sasa hii artificial pay wanakuambia ingine ya kuna 270, kuna ingine ya 150. So iko na quality ile ambayo unataka.
Okay.
Yeah.
Ni changamoto gani umepitia hiyo mwaka moja?
Mi changamoto nimepitia mingi sana, changamoto nimepitia mingi sana.
Mm. Mm.
Watoto kama sasa mimi sasa hii nimekuwa kama mtoto.
Mm.
Watoto mimi kitambo nilikuwa naenda kazi, ni hapo toka Wendani nika Kasarani.
Mm.
Na masaa jioni bado nikipita hapo Githurai napata kama machungwa nini na paya napeleka kwa nyumba.
Mm.
Sasa siku hizi mimi nilikuwa kama mtoto kabisa. Mimi hakuna kitu naweza beba.
Unaletewa.
Hata saa hii nikipewa unga mbili, unga kilo 2 siwezi beba.
Mm. Mm.
Mimi tu ni kujibeba peke yangu.
Mm.
Pia kwenda najua pia nimekuwa kama mtoto kwa bibi yangu sasa.
Mm.
Pia najua ni binadamu pia naona kama sasa mtu ananisumbua labda.
Mm.
Hata maji kujibebea kwenda kwa bafu bado ni noma.
Mm.
Ha? So tena ukiona kama hii zile manyumba sasa na nyumba pia lazima ukae nyumba yenye uko at least safe kidogo kama bed sitter, usiwezi kaa single. Kwa Sababu simu unajua mnasea kama ni toilets. Sasa mimi siwezi enda ile choo yenye sema nikuwe na choo yangu at least sasa sasa maisha naona ilibadilika bado.
Ah, najua haijakuwa rahisi.
Itakuwa rahisi.
Haijakuwa rahisi. But are you catching up? Una catch up ama bado imekuwa ngumu?
Mimi sasa naendelea ku catch up. Vile maisha inaendelea tu ku catch up. Naendelea tu kung'ang'ana na maisha sasa hivi. Kwa sababu tu mimi nilikuwa driver bado. License yangu ilikuwa imeenda driving 2013. Nimeenda saa hii magari za michanga nilikuwa naendesha endesha kidogo na pick up za kazi. So sasa nikaamua hivi karibuni nikaiweka license yangu ikawa PSV. So sasa mimi naweza fanya Uber.
Oh.
Yeah.
Na umesema unalaumu nani kwa hii jambo?
Mimi hii jambo nalaumu serikali kabisa. Walitumia nguvu mingi zaidi kututuru. Hii walituturu kabisa. Walitumia nguvu mingi sana. Kwa sababu nchi tulishapata uhuru. Hii bendera tulipewa ni ya uhuru tu kupata uhuru. Sisi hatukuandamana kwa ubaya, watu walikuwa tunaandamana kwa uzuri kwa sababu hiyo finance bill yenyewe ilikuwa inaumiza kila mtu. Hata hao wenye walitupiga risasi pia wao walikuwa wanafinywa tu. Ni vile walitumia hiyo nini yao nguvu zao sana. Tuseme ni order, lakini order walitumia mbaya. Hata ukipewa order zingine, pia ukienda huko pia kama mwanadamu, na sasa kuona hiyo order imeenda too much. Kwa sababu mtu atakututa hata mawe. Wewe unampiga risasi. Hapo walienda too much. Sasa ikawa sasa ile kitu inaniuma sana. Na kama hii juzi tuliona hii maandamano ilikuwa town. Unaona jamaa wa mask. Hata mtoto mdogo sasa ukimuuliza nani alipigwa risasi town? Hata mtu wa KPP1 anakuambia mtu wa mask alipigwa risasi town askari. Hata mtu wa mask hata hakuwa hata na risasi, hakuwa hata na kitu, hata kijiko hakudunga hakuwa nayo. Hata alikuwa ameenda kwa ukuta huko ndani. Jamaa wakamtoa akamua kama mtu kama mende tu. Unaona hata hatuna haki. Hakuna haki kabisa.
So ni jambo gani ungetaka kuambia serikali?
Mimi upande wa serikali yenyewe pia hapa chini pia sisi tuko chini kabisa. Sasa kama sisi ambao tulipigia ambaye huyu ni rais wetu sasa ako sahihi, sisi tulimpigia kura. Unajua kuna wengine bado hawakumpigia. Sasa kaa kama kwa ground, sema kama mimi sasa nilikuwa UDA kabisa. Na sasa wale watu walikuwa kama tulikuwa na apartment ngapi? Tulikuwa na hii ODM na hii Jubilee nini UDA. Sasa sisi tulikuwa UDA. Sasa tena tukapigwa risasi baada ya serikali ya UDA. Sasa hiyo tena kwa ground tena ni mbaya sana. Tena watu wanakuambia sasa unaona serikali yako tena imekufanya nini? Hiyo ndio ulikuwa unataka. Sasa hapa tena ground sasa tena inakuwa tena unakuwa kama mtu ofi. Hata ungekuwa pande nyingine hata ukipigwa risasi ingekuwa sawa. Sasa ulikuwa huko hiyo, ulikuwa kwa serikali ndani, ulikuwa hiyo wakati wa kampeni, tulikuwa tunapigania, tulikuwa tuna dance hapo. Sasa bado hiyo serikali ndio tena imekuumiza. Sasa hata watu hapo kando wanakuambia sasa ona. Tulikuwa tunakuambia jamani mbaya. Sasa unaona sasa.
Yeah.
Sasa unashindwa hata kukaa, hata mahali pesi ya watu unashindwa tu kwenda hivyo. Unakaa unajitenga tu yani.
Ushai regret hiyo siku kuwa kwa barabara?
Mimi sijai regret kabisa. Kwa maisha yangu sijai regret kabisa. Kwa sababu sijawahi regret kabisa. Hakuna. Sijawahi regret kabisa.
Uko na miaka ngapi?
Mimi niko 32 years. Yeah.
You're still young. Bibi anakuelewa?
Bibi amenielewa.
Bibi mzuri.
Ameelewa. So hakunipata nikiwa hivi, so alielewa. Na to wanajua kama singekuwa hiyo pesa ya kazi pia nilikuwa niende maandamano. Ile kitu inalisaidia sana nilikuwa nimeenda kazi. Na pia mali nilikuwa nimeenda kazi mwenyewe aliwaambia nyaya alikuwa hapa ametoka 5. Kama singekuwa hata kazi mimi lazima ningekuwa huko. Hata walipiga simu wakaniambia usiende. Yeah.